Inafaulisha, sijai kuonaga imefelisha. Yaani kwa performance yangu mwenyewe mimi sijawahi kukosa top 10 tangia nimeanza shule. Yeah.
Lakini pia ni shule ambayo yani ukiwa unasoma kwenye shule kama hii, maana yake una uwezo wa kufika mbali zaidi, kwa sababu kwanza wanafundisha masomo yao kwa Kiingereza. Kwa hiyo mtoto akiwa bado anasoma sekondari, nani shule ya msingi, hata baadaye akienda sekondari anakuwa tayari ameshapata msingi mzuri sana. Na ni shule ambayo inafanya vizuri kwenye mitihani ya nje, mitihani ya taifa, mitihani ya moko, wanafanya vizuri sana. Wamekuwa wanaongoza, wanakuwa wa kwanza kiwilaya, kimkoa, wanafanya vizuri sana.
Yaani nikiongea hii ni mahafali ya 10. Kwa hiyo shule imeendelea kufanya vizuri kitaifa, kimkoa, kiwilaya, kikanda na kitarafa. Na kitaifa inaendelea kufanya vizuri. Mwaka juzi imetoka ya 17 darasa la 4 na darasa la 7 inaendelea kufanya vizuri, lakini kwa mwaka huu na penyewe imeendelea kufanya vizuri. Mzazi yoyote anayotaka kumleta mwanae shule, chaguo lake la kwanza liwe shule ya Mwilamvya English Medium Primary.
My name is Angel Gamba Ezekiel. Our school is performing well. Just when I came, I was newcomer. I was don't know how to read and write, but when I came here, I know nowadays I know how to read and write. So our school is so very, it is good in academic performance.
How is about accommodation here?
It is good.
Like how?
Our school, in general, our school it is good for everything.
Sina kitu cha kuzungumza, sema tu na furaha sana kwa sababu mimi nimeanza hapa tangia chekechea na hatimaye namaliza. Yeah.
Performance yako kwanza wewe binafsi ikoje?
Very nice kwa sababu shule hii inafaulisha, sijai kuonaga imefelisha. Yaani kwa performance yangu mwenyewe mimi sijawahi kukosa top 10 tangia nimeanza shule. Yeah.
Mtazamaji wa Wajina TV, hapa leo niko Mwilamvya English Medium, sehemu ambayo mahafali yanafanyika na ni mahafali ambayo kiukweli yanavutia, hasa ukiangalia historia ya shule hii ya Mwilamvya English Medium ama shule za Mwilamvya zimekuwa zikifaulisha mara kadhaa hivi, kiasi ambacho pengine imekuwa ni kivutio kwa wananchi wengi kuleta watoto wao hapa ama kwa wazazi wengi kuleta watoto wao hapa, kwani tumeona ukiangalia hata approximation ya almost wanafunzi 90 ni wengi sana. Ukiangalia kwamba wote wanaelekea kuhitimu. Kwa hiyo hii ni shule pengine ni ya mfano. Nimekuta hapa wanafunzi wanaweza kuzungumza Kiingereza, Kifaransa na kingine kikubwa zaidi nimeona wanalelewa katika mfumo wa maadili ya kidini, yani wanazingatia sana imani na nini, wanafunzi wanaheshima. Kwa hiyo na kuinspire wewe mzazi ambaye pengine ulikuwa unawaza kwamba mtoto wako angeenda kusomea shule gani, mlete Mwilamvya English Medium. Ni shule nzuri, shule bora yenye uongozi mahiri na uongozi mzuri. Thank you very much. My name is Wajina from Wajina Online TV. Don't forget to subscribe, like and comment. Yeah.
Nafasi ya pekee. Shule hii ipo halmashauri ya mji Kasulu, wilaya ya Kasulu, mkoa wa Kigoma. Ilianzishwa tarehe 13 Januari mwaka 2012 na kupewa nambari ya usajili KG 435 mkwaju 2544 kabla ya namba za usajili kufanyiwa marekebisho na kuwa elimu msingi 15,281. Shule hii ilianzishwa kwa juhudi binafsi za ndugu hayati Elias Lukonya Maliyatabu ili kutatua changamoto za wana Kasulu na mkoa wa Kigoma waliokuwa wakisomesha watoto wao nje ya mkoa wa Kigoma, lakini pia katika nchi jirani kama Uganda na Kenya. Mungu ailaze roho ya marehemu mahali pema peponi. Amin.
Ndugu mgeni rasmi, shule yetu ni ya bweni na kutwa kwa jinsia zote. Inapokea wanafunzi wa awali na msingi. Pia tunayo shule mama upande wa sekondari kwa wanafunzi wa kidato cha kwanza hadi kidato cha sita. Shule zote zinafanya vizuri katika mitihani ya ndani na nje ya shule, yaani mitihani ya kitaifa. Napenda kutumia fursa hii kuwashukuru wazazi na walezi wote kwa kutuamini na kuifanya Mwilamvya kuwa chaguo lao, na sisi tunaahidi tutaendelea kusimama kwenye misingi imara ya muasisi wa shule hizi chini ya mwanamama shupavu Bi Consolata Elias Yatabu, mkurugenzi wa shule za Mwilamvya. Sote tukiamini kazi ni utu. Ndugu mgeni rasmi, walioko mbele ni wahitimu 89 wa darasa la saba ambao walianza wakiwa wanafunzi 56, kati yao wavulana 30 na wasichana walikuwa 26. Hivi leo wanahitimu wakiwa 89, wavulana 49 na wasichana 40. Ongezeko hilo limetokana na juhudi kubwa na ushirikiano uliopo baina ya uongozi wa shule, walimu, wazazi na wanafunzi, kwani wote ni mabalozi wazuri wa shule hii. Hivyo basi, kwa makundi hayo, naomba tuendelee kuwa na moyo huo ili kuifanya shule